Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God this morning.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ulinzi ambao ametupatia muda wa wiki nzima.
I want to thank our Heavenly Father for the care He has given us the entire week.
Na tunamshukuru Mungu pia kwa kutupatia sabato nyingine ya kwanza ya mwaka 2020.
And we thank God for the first Sabbath in the year 2020.
Namshukuru pia kwa wale wote ambao mlikuwa viongozi mwaka 2019.
I want to thank all those who are leaders in the year 2019 in this church.
Mungu awabariki kwa huduma ambayo mmeifanya katika mwaka uliopita.
May God bless you for the service of what you did in the year 2019.
This mic working? Battery? Let me see. The battery. Okay. Leo sina muda mrefu, basi tuombe.
Let's pray.
Baba na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya mchana wa leo.
Our God and our Father, we want to thank you for this afternoon.
Tunakushukuru kwa wema wako na ulinzi.
We thank you for your care and protection upon us.
Na masaa ya mchana wa leo napenda kujiweka wakfu mikononi mwako kwa ajili ya ujumbe ambao umenipatia katika masaa ya mchana wa leo.
And this hour of the afternoon, I want to surrender myself before thee for the message you have for your people.
Naomba unipe uwezo wa kunena sawasawa na mapenzi yako.
I pray that I may speak according to your will.
Naomba unipatie uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yangu,
I pray for the indwelling of the Holy Spirit,
ili kusudi kile ambacho umekusudia kiweze kuwafikia watu wako.
such that what you desire me to speak will reach your people.
Naomba pia ukamtumie mtafasiri,
I pray that you may use the translator,
ukampatie uwezo wa kutafasiri ili kusudi kwamba wote ambao wanasikia lugha zote mbili waweze kupata ujumbe kama ilivyokusudiwa.
such that you may be give him the ability to do so, and those who listen, they will hear your word.
Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
In Jesus' name we pray. Amen.
Kwa muda wa zaidi ya miaka 4000 kabla Yesu hajazaliwa,
For the past 4,000 years before the birth of Christ,
nguvu za giza zilikuwa zimetawanyika sehemu zote za Mashariki ya Kati.
the evil forces had spread out in most parts of the world.
Watu walikuwa wamefungwa na nguvu za giza kwa namna mbalimbali.
The forces of darkness had tied God's people in various ways.
Na Yesu alipokuwa amezaliwa,
And when Jesus was born,
Yesu alipozaliwa na akaanza huduma yake ya kutangaza injili ya wokovu,
and when he began his ministry preaching about the gospel,
alikwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwapeleka ujumbe na kuwafungua watu ambao walikuwa wamefungwa na nguvu za giza.
he went to various places preaching the gospel and releasing those ones who have been bound by the devil.
Na siku moja baada ya kuwa amefanya huduma yake katika ng'ambo ya bahari ya Galilaya,
And one day after he had finished his ministry at the Sea of Galilee,
Yesu aliazimia kusafiri kuvuka ng'ambo ya bahari ya Galilaya.
Jesus desired to cross the sea to the other side.
Alikuwa anakwenda kule kwa ajili ya kupeleka ujumbe ambao alikuwa amekuja kufanya hapa duniani.
He was going there specifically to take a message that he had for them.
Pamoja na kisa kile jinsi ambavyo kilivyo, mnaweza kusoma
As you can read that story in the Bible,
katika kitabu cha Marko sura ya 4 na sura ya 5.
in the book of Mark chapter 4 and verse 5,
Unaona jinsi ambavyo safari ya Yesu ilivyokuwa katika bahari ya Galilaya.
you can see that how the journey of Jesus was across the sea.
Lakini leo hatutazungumzia ile dhoruba iliyotokea katika bahari ya Galilaya.
But today we're not going to talk about the storm at that sea.
Lakini tunazungumzia kile ambacho alikifanya baada ya kufika katika ng'ambo ya bahari ya Galilaya.
But I want to talk about what he did after he had crossed the sea.
Ukisoma katika sura ya 5, sura ya 5 ya Mark,
So when you jump to the book of Mark chapter 5, the Bible says,
Biblia inasema hivi: wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
they came to the other side of the sea, to the country of
Wagerasi kwa Kiswahili, kwa Kiingereza sijui unasemaje.
Gerasenes. Gerasenes. I can't even say that.
Okay. Mmeelewa. Kwa hiyo wakafika katika ng'ambo ya bahari ya Wagerasi.
So they went to the country on the other side of Gadarenes.
Hii lilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa ni eneo la kipagani.
This was an area that most people were pagans.
Ni eneo ambalo watu walikuwa wakifanya mambo ambayo yalikuwa hayampendezi Mungu.
It's this area people did what didn't please God.
na nguvu za giza zilikuwa zimetawala katika eneo lile.
And the evil forces are taken control of that area.
Kwa hiyo Yesu alipokuwa amevuka katika bahari ya Galilaya kwenda katika nchi ya Wagerasi,
So when Jesus has crossed and gone to the land of the Gadarenes,
Biblia inasema alipokuwa ameshuka katika bahari ile, katika chombo kile alichokuwa akisafiria,
the Bible says when he had just come off the ship of the one he had come across with,
Biblia inasema hivi katika mstari wa pili,
the Bible says in verse 2,
na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo wachafu.
and when he had come out of the boat, immediately there met him out of the tombs a man with unclean spirits,
Makao yake yalikuwa pale makaburini,
who has his dwelling among the tombs.
wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo.
And no one could bind him, not even with chains.
Kwa hiyo hili ni eneo ambalo nguvu za giza zilikuwa zimepata himaya katika eneo lile la Wagerasi.
So this is an area where the evil forces are taking control and root.
Mama White anaelezea kisa hiki vizuri sana.
Sister White gives a good description of this story.
Anasema wale wanafunzi waliposhuka katika ile bahari ya Galilaya, walipofika katika ile ng'ambo ya Wagerasi,
She says when the disciples of Jesus had got across to this area,
walikaribia wakaona mtu akija kwa nguvu na nguvu ambazo zilikuwa zimepindukia.
but they got close and they saw this man who was coming with a lot of evil forces.
Alikuwa amefungwa na minyororo ambayo imening'inia mikononi mwake.
He was chained with huge chains.
Kwa hiyo wale wanafunzi kwa uoga wakakimbia wakitegemea kwamba na Yesu anakimbia pamoja nao.
So in fear, the disciples ran away and they thought that Jesus was running away with them.
Lakini walipogeuka wanashangaa kwamba wako peke yao na Yesu amebaki na yule mtu pale alipokuwa.
So when they turned around and they discovered that they were running by themselves and Jesus had remained there with this man.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa ameteswa na nguvu za giza kwa muda mrefu sana.
This is a man who had been troubled with these evil, evil forces.
Huyu ni mtu ambaye ndugu na jamaa na marafiki walimsaidia kuweza kumtunza nyumbani kwake.
This is a man who the brothers and friends had tried to help him in his home.
Lakini maisha yake yakaishia kuwa akiishi katika makaburi,
But his life ended up that he was living there in the tomb,
akiwa ameteswa na nguvu za giza kwa muda mrefu sana.
being troubled by the demons for a very long time.
Nguvu za giza haziwezi kufungwa kwa pingu za mwanadamu.
The demons and the evil forces cannot be bound with human energy.
Adui tunayepigana naye hawezi kufungwa kwa nguvu za kibinadamu.
The enemy that we're fighting cannot be defeated by human.
Kwa hiyo hawa ndugu na majirani na marafiki walikuwa wakijaribu kumsaidia huyu mtu aweze kuwa mahali fulani salama kwa ajili ya maisha yake.
So the friends and the family, they were trying to help this man to be a better person in the community.
Lakini Biblia inasema kwamba alifungwa kwa pingu na kuzikatakata.
But the Bible says that he was chained with these big chains and he was able to break them apart.
Na kila siku alikuwa akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
And every day he kept making a lot of noise and cutting himself with stones.
Jaribu jiulize, sijui kama una ndugu yoyote ambaye ni kichaa wa akili.
I don't know whether you have a brother or somebody you know who has a mental illness.
Huyu mtu alikuwa na mke.
This man had a wife.
Huyu mke alikuwa na watoto inawezekana.
It's possible that he had children.
Huyu mtu alikuwa na ndugu na marafiki.
He had friends and family.
Walikuwa na huzuni sana kwa kumwona ndugu yao, baba yao, kaka yao, rafiki yao akijikatakata na kupiga kelele katikati ya msitu na kule makaburini.
They were in so much sadness to see their brother, their sister having this kind of problem.
Hakuna mwanadamu yoyote aliweza kumfunga na kumsaidia yule mtu ambaye alikuwa amefungwa kwa muda mrefu sana.
There is no human being who will have held and chained this man.
Ilikuwa ni huzuni kwa jamii na kijiji chote kwa sababu ya huyu mtu.
It was a sad situation for the whole family and the whole village.
Na Mama White anasema kwamba hata ile njia watu walikuwa hawapiti tena kwa sababu ya kumwogopa yule mtu kichaa.
Sister White says even the people will not use that path where this man was,
Kwa sababu nguvu za giza zilikuwa zimemfunga kwa muda mrefu na alikuwa na nguvu kuliko nguvu za kibinadamu.
because the evil darkness forces had held him for a very long time.
Kwa hiyo Yesu anakutana na huyu mtu pale katika ng'ambo ya bahari ya Galilaya.
So Jesus meets this man here at the shore of Galilee.
Na Biblia inasema kwamba na siku zote alikuwa usiku na mchana akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
And the Bible says that day and night he was shouting and he was cutting himself with stones.
Kwa hiyo bidii za kibinadamu zilikuwa zimefikia mwisho.
So all human efforts had come to an end.
Juhudi zote na madaktari wote na wengine wote ambao walikuwa na uwezo wa kuzuia pepo na nguvu zisifanye kazi katika maisha ya huyu mtu walikuwa wameshindwa.
All efforts being made by doctors and anybody on earth to help this man had come to an end.
Lakini kuna mtu ambaye alikuwa anajali wokovu wa mtu mmoja.
But there's a man who was concerned about the salvation of this man.
Huyu mtu ambaye Yesu alisafiri katikati ya bahari ya Galilaya.
The man who made Jesus travel through the Sea of Galilee.
Kabla ya kuvuka katika ile bahari ya Galilaya,
Through the storm in the Galilee,
Yesu alikuwa amefanya kazi nyingi sana katika ile ng'ambo ya bahari nyingine.
Jesus had worked the entire day on the other side of Galilee.
Aliponya wagonjwa, akawalisha watu maelfu, na kwa hiyo alikuwa ni usiku wa uchovu ambao Yesu angesema kwamba nimechoka, ngoja nilale.
He had fed, he had preached to many on the other side. This was a good time for him to go and get some rest.
Lakini Yesu alikuwa amemuona huyu mtu mahali kule ng'ambo ya bahari wa Galilaya.
But Jesus had seen this man across the other side of the sea.
Kwa hiyo Yesu akafunga safari yake
So he decided to go there for him.
na akamuona yule mtu alikuwa amefungwa nguvu na nguvu za giza.
And he saw this man who the devil had bound.
Hawa ni watu ambao walikuwa wakifahamiana.
These are people who are similar.
Yesu na huyu ibilisi walikuwa wakifahamiana kwa miaka mingi sana.
Jesus and the demon who had possessed this man knew each other for a very long time.
Wale ambao mmesoma shule za boarding,
All those who have went through boarding schools,
unaweza pale shuleni kuna wakati mmemaliza shule mmepotezana na marafiki zako kwa muda mrefu sana.
that after you have completed your studies and you have left each other for a long time,
Na siku moja kwa bahati nzuri unakutana na mtu na rafiki ambaye mlikuwa naye pale shuleni.
and one of these days you come across the one who you are close to back in school, a friend who you respected a lot,
Rafiki ambaye ulikuwa ukimpa heshima sana. Rafiki ambaye alikuwa akiishi maisha mazuri kuliko wewe.
a friend who had a better life than you.
Maisha mazuri, alikuwa na fahari yote.
He had everything that he needed.
Na sasa unakutana naye mahali ambapo kutegemea kukutana naye.
And now you meet him in a place that you never thought you will ever see him.
Najua Yesu alikuwa amekutana na shetani kwa muda mara kwa mara.
Jesus had met the devil so many times before.
Lakini hii ilikuwa ni tukio ambalo shetani anakutana na Yesu ambaye alikuwa akimfahamu kule juu mbinguni.
But this is a situation whereby the devil meets Jesus, one who he knew when he was in heaven.
Shetani alipomuona Yesu, Biblia inasema kwamba alimwabudu Yesu.
And when the devil saw Jesus, the Bible says that he worshipped Jesus.
Biblia inasema kwamba Yesu, huyo shetani akamwambia kwamba nina nini na wewe e mwana wa Mungu uliye juu, uliye hai.
The demon here declared that I do believe you are the Son of God.
Kwa sababu shetani na pepo wote wanamfahamu Yesu kama Bwana na Mwokozi wa wanadamu.
Because the devil and all the demons, they know Jesus Christ as the Savior of man.
Wanafahamu kwamba yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi.
They know he's the one who created the heaven and earth.
Wanafahamu mahali ambapo anaishi kule juu mbinguni.
They know where he dwells up in heaven.
Wanafahamu jinsi ambavyo walikuwa wakimwabudu kule juu mbinguni.
They know how they worship him up in heaven.
Kwa hiyo siku ile ambayo wamekutana katika ile ng'ambo ya bahari wa Galilaya, shetani anamtambua huyu ndiye yule yule ambaye nilikuwa nikimwabudu kule juu mbinguni.
So this day when they meet at the shore of Galilee, the devil recognizes that he is the one whom I worshipped up in heaven.
Anamsihi Yesu kwamba tafadhali usitutoe, usituondoe katika nchi hii ya Wagalesi, tafadhali.
And he pleads with him that please do not remove us. Do not remove us from this land. Please.
Na Biblia, masomo Biblia sehemu zingine zinasema pepo wanamwambia Yesu kwamba wakati wetu wa kuadhibiwa bado,
And the Bible in other places says, the demons say that our time to be disciplined is not yet.
wakati wa kuchomwa moto na kuangamizwa bado.
Our time to be destroyed by fire is not yet.
Huyu shetani ambaye tunapambana naye
This devil whom we're fighting today
ni shetani ambaye amekuwepo kwa muda mrefu zaidi ya miaka 6,000 ambayo tunao hapa sasa hivi.
is a creature who has been there for the last 6,000 years.
Ni shetani ambaye aliumbwa akiwa na nafasi ya pili baada ya Yesu Kristo.
It's the devil who was created being secondary to Jesus Christ.
Ni malaika ambaye alikuwa ni malaika mzuri kuliko malaika wengine wote.
He was an angel who was well made and who was above all other angels.
Mungu alikuwa amempendelea, amemtukuza kuliko viumbe wengine wote.
God had given him favor and had given him so much than any other creature.
Kwa hiyo na alikuwa na hekima na maarifa kuliko viumbe wanadamu wengine ambao tunaishi hata hivi leo.
And he had experience and he had knowledge than any other human being.
Kwa hiyo ni adui ambaye tunapambana naye, ni adui ambaye ana zaidi ya miaka 6,000, ni adui ambaye hajapoteza sifa yoyote,
So it's an enemy who we fight, who has over 6,000 years of experience, and one who has not even lost any credibility.
ni adui ambaye bado ana nafasi ya kufanya anachopenda hapa duniani isipokuwa kwa nguvu ya Yesu Kristo peke yake.
It's an enemy who is able to do anything that he can here on earth.
Kwa hiyo huyu ndiye ambaye adui tunapambana naye.
So this is the enemy we face.
Maisha yetu ni miaka 70 au 80 ikizidi sana.
Our life is about 67 years if you stay long.
Huyu amekuwepo generation na generation.
But this creature has existed in generations and generations.
Alimwangusha Adamu katika bustani ya Eden.
He was there, he made Adam and Eve fail.
Ameangusha kina Suleiman, kina Daudi na wengine wote katika vizazi vyote hapa duniani.
He was behind the failure of David, Solomon, and all other generations.
Amekuwepo kwa muda mrefu sana.
This man has experience.
Kwa hiyo ni adui ambaye tunahitaji uwezo wa nguvu na za Yesu pekee yake kuweza kumshinda.
He is an enemy that we do need the power and the experience of Jesus Christ to win.
Na jambo jingine kwamba wao hawafi. Hawafi.
Who?
They don't die.
The demons don't die.
Hawafi.
They don't die.
Toka walivyoumbwa mpaka hivi leo wapo, wanaendelea kuwepo.
Since they were created until today, they still exist.
Sisi tutakufa, tutazikwa makaburini, lakini wao wataendelea kuwepo mpaka siku ya mwisho wa hukumu.
Us will die. We'll be buried in the grave. But the demons will be there until that day when God brings down judgment.
Kwa hiyo nataka mpate picha ya adui ambaye tunapambana naye hapa duniani.
So I want you to get a clear picture of the enemy we have.
Ni adui ambaye ana mikakati mingi kuliko mikakati yetu tulionayo sisi wanadamu.
It's an enemy who has a longer time to live than we do.
Lakini uwezo ambao Mungu ametupatia
But the power that Jesus has given us,
ni uwezo wa kuamua nani atawale maisha yetu.
it's a power to decide who will rule in our lives.
Huo ni uwezo ambao shetani hawezi kuupinga.
This is an ability that the devil cannot be able to fight.
Japokuwa kwamba sisi tumeumbwa kwa nyama,
Even though we are created by flesh, and them they are created by spirit, they cannot be tied with chains.
wao wameumbwa kwa spirit. Hawawezi kufungwa kwa pingu, hawawezi kuzuiliwa kwa kuta,
They cannot be nailed on the wall.
hawawezi kuwa na pingamizi zozote za physical objects
They have no physical limitations.
wao.
But
Lakini bado Mungu ametupatia uwezo sisi wanadamu wa kufanya maamuzi.
God has given us the ability to make a choice.
Nani atawale nafasi katika maisha yako?
Who will rule in our lives?
Nani occupy your mind?
Who will occupy your mind?
Wewe mwenyewe ndiye ambaye una nafasi.
It's you only who will decide.
Huyu mtu alikuwa na jeshi la malaika waovu ndani ya mwili wake.
This man had a whole army of demons in his heart.
Hatuelewi maisha yake yalikuwaje kabla nguvu za giza hazijaingia mwilini mwake.
We don't understand how his life was before this situation.
Lakini inawezekana ni safari moja ilianzisha safari nyingine.
But it can be possible that it led from one thing to the other.
Iliwezekana shetani mmoja alianza kuingia ndani ya mwili wake, baadaye shetani mwingine akaja, akaja mwingine, wakaendelea kuingia mmoja baada ya mwingine,
It's possible that one demon came in, next another one came in, and then came another one. They kept on coming in one by one,
mpaka ikafikia mahali ambapo hakuna nguvu za kibinadamu tena zinaweza kumponya huyo mtu.
till it got to a point that there was no human help that could be given to this man.
Ndivyo ambavyo shetani anavyofanya kazi katika maisha ya wanadamu.
This is how the devil operates in our lives.
Unapofungua mlango kwa jambo moja,
Once you let him in, in one angle,
anaingia nguvu mmoja wapo anaingia ndani ya moyo wako.
one of them jumps in.
Na akiingia huyo mmoja wapo, lazima atakufanya uruhusu mlango mwingine ufunguke, aingie mwingine.
And when one jumps in, he will enable the other one to come in.
Na utaendelea kufanya kwamba utaingiliwa, utaingiliwa mpaka unafikia kiwango ambacho kwamba hata mambo ya Mungu tena hayana nafasi katika maisha yako.
And you'll be invaded to an extent that the word of God will not have an influence in your life.
Yale mambo ambayo zamani ulikuwa ukiyachukia, yale mambo maovu zamani ulikuwa ukiyachukia,
Things that you despised in the past,
unafikia kiwango cha kwamba haya mambo hayana shida yoyote katika maisha yangu.
now you get to a point whereby they have no effect in your life.
Unaona kwamba hakuna dhambi yoyote tena katika maisha yako.
You get to a point whereby there's no sin that has a limit to you.
Na wale wote ambao wanamfahamu Yesu katika maisha yao, wanaporuhusu nguvu za giza zianze kuingia ndani ya moyo wao,
And for all those who know Jesus Christ, when they allow the devil to gradually get into their lives,
hatima yao ya kupona na kuokolewa inabaki mikononi mwa Yesu peke yake.
their chances to be saved only remains on Jesus Christ's hands.
Kwa sababu ni kama vile ndege aliyepona kwenye tundu la sindano, tundu la wanasemaje?
Because
Yale matundu ya kutunzia ndege.
it's like Kiota.
Sio kiota. Cage.
It's like the cage where the bird nests.
Kwamba wewe baada ya kumpokea Yesu Kristo
That you, once you have received Jesus Christ,
uliponyoka kwenye cage ya shetani.
you are able to run away from the cage of where the devil held you.
Kwa hiyo anapokupata tena kwa mara nyingine tena,
So when he gets you the second time,
wewe unafahamu kwamba unapokuwa umetunza ndege au mnyama yoyote katika keji ile,
you know when you take care of an animal in a cage,
siku ambayo akiondoka kwa bahati mbaya, labda ulisahau kufunga,
the day that he takes off, maybe you forgot to close the door.
ukimpata kwa mara nyingine, utahakikisha kwamba milango yote ile ambayo ilimfanya akimbie mara ya kwanza imefungwa.
When you get him the second time, you will ensure that all the doors or the loopholes that he went out will be closed.
Ndivyo ambavyo shetani anavyofanya kwa wale wote ambao wanamwamini Yesu.
That's how the devil does it. For all those who know Jesus Christ,
Pale ambapo unapokuwa umemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wako,
for those who have accepted him as the Lord of their lives,
ukaruhusu Yesu aingie atawale maisha yako, lakini katika safari za maisha yako ukaanza kulegeza kanuni na taratibu za maisha ya kiroho, ukaanza kuingia mahali ambapo shetani ni mahali pake,
when you allow him to rule over your life, but in the journey of life, you lower the bar of your spiritual standards. You start getting to places where the devil is.
ukaanza kusoma na kuangalia vitu ambavyo vinamshawishi shetani kuingia ndani ya moyo wako.
You start reading and looking at things that encourage the devil into your heart.
Akisha kushika,
When he gets hold of you, he will really hold you.
atakushika kweli kweli. Nguvu za binadamu hazitaweza tena,
Human effort will not be able to save you.
madawa na mambo mengine yote hayataweza tena,
Medication and all kind of counsel will never be able to help you.
na ikiwezekana anaweza kupeleka katika mauti.
And if it's possible, he will kill you.
Ndivyo ambavyo nguvu za giza zinafanya kazi.
That's how the devil works.
Kwa hiyo hawa mashetani wanamwambia Yesu, tafadhali usituondoe katika nchi hii,
So the demons tell Jesus Christ that do not remove us from this land,
kwa sababu wao shughuli yao ni moja peke yake hapa duniani.
because their purpose is only one here on earth.
Katika kile kipindi cha miaka 1000
In the last 1,000 years,
ndio kipindi ambacho shetani atakuwa likizo kwa zaidi ya miaka 1000.
in the 1,000 years, he will be on vacation for 1,000 years.
Watakatifu wamekwenda mbinguni,
The The faithful ones are in heaven.
Waovu wamekufa makaburini.
The dead are in the grave.
Dunia imebaki ukiwa, hakuna mwanadamu yoyote aliye hai isipokuwa shetani na malaika zake.
The whole world is vacant except devil and his demons.
Ndipo atapata likizo ya kukaa chini na kutafakari maisha yake.
And that's the time he'll get a vacation to really think about his life.
Ndipo wataangalia shetani na malaika zake.
And that time he will face his demons.
Ndipo wataanza kujadiliana jinsi ambavyo walipambana na Yesu kule juu mbinguni.
And they will have a discussion on how they fought Jesus in heaven.
Ndivyo wataangalia jinsi ambavyo Yesu aliwafukuza kule juu mbinguni.
And they will realize how Christ kicked them out of heaven.
Ndivyo wataangalia walivyomwangusha Adamu katika bustani ya Eden.
And they will review how they made Adam fail.
Wataangalia jinsi ambavyo walivyoleta masunami na majanga mengi kwa ajili ya kuangamiza wanadamu.
They will look how they caused the tsunamis and all the catastrophes.
Kipindi kile cha miaka 1000 ni kipindi ambacho shetani atajifunza uovu ambao aliufanya dhidi ya wanadamu.
For that 1,000 years, the devil, he will learn on how evil he will be against the human beings.
Ni kipindi ambacho itakuwa ni kipindi cha huzuni kubwa kwa malaika zake pamoja na yeye mwenyewe.
It will be a painful time for him and his angels.
Watakuwa wakiangaliana kwamba wewe ndiye ambaye ulitushawishi kutoka kule juu mbinguni.
They will look at each other and say, you are the one who persuaded us to leave heaven.
Wewe ndiye uliyetushawishi tukaasi katika kile kiti cha enzi kule juu mbinguni.
You are the one who drove us to be evil and kicked out of heaven.
Kipindi cha miaka 1000 waovu wakiwa wamelala,
This 1,000 years, the dead will be in the grave,
watakatifu wakiwa mbinguni, ndio itakuwa likizo ya mafunzo kwa yule mwovu shetani.
and the faithful ones will be in heaven. It will be a vacation for the devil to learn.
Lakini kabla ya wakati huo, na shetani yuko anafanya kazi kuliko wakati mwingine wote, kwa sababu anafahamu wakati wake umefikia.
But before that time, the devil is working hard than any other time in history.
Kwa hiyo hapa anamwambia Yesu kwamba tuachie tukae, tuendelee kukaa katika hii nchi ya Gerasa.
So here, the devil pleads with Jesus to let him stay there.
Yesu anamuuliza, mstari wa 9 anamuuliza,
Jesus asks him. Verse 9, the Bible says,
akamuuliza jina lako ni nani?
then he asked him, what is your name?
Akamjibu, jina langu ni Legion.
He answered and said, my name is Legion.
Kwa sababu shetani alikuwa ameingia katika hali ya majeshi ndani ya mwili wa yule mwanadamu.
Because the devil had invaded this man in an army style.
Kuna aina mbalimbali za mashetani.
There are different kind of devils or demons.
Nilikuwa nikijaribu kusearch
I was trying to do a research on this
kuona nguvu za giza zilivyo, aina ya nguvu za giza au pepo au malaika wa shetani.
to see how these evil forces, darkness, the angels who fell, how they operate.
Kwa hiyo Yesu anamuuliza kwamba wewe unaitwa nani?
So the devil asked him, what's your name?
Yesu alitaka kujua ni aina gani ya nguvu za giza zimemmiliki huyo mtu.
Jesus wanted to know, what kind of demons really possess this man?
Hapa kuna wachache ambao nitawasema.
I have a list here and I will say some of them.
Kuna demons ambao ni kazi yao ni physical illness,
There are demons who their main work is physical illness.
na wengine ambao wao ni mental, kuleta mashida ya akili kwa ajili ya wanadamu.
And there are others who their work is to affect the mental health of men.
Aina nyingine ya nguvu za pepo ni wale ambao wanatawanya mafundisho ya uongo.
And there are other demons who their main work is to spread false doctrine.
Kuna wengine ambao ni spiritual warfare, wale ambao kazi yao ni kupambana na watu kwa ajili ya maisha yao ya kiroho.
And there are other group that their main work is to fight a spiritual warfare with God's children.
Alafu kuna kundi jingine la wale ambao kazi yao wao ni kupossess miili ya wanadamu.
And there are others who their main work is possess God's children.
Na kuna wengine ambao ni spiritual battle, wao kazi yao ni kupambana na wewe kuhakikisha kwamba husimami katika maisha yako ya kiroho.
And there are others, their work is to spiritually fight you and make sure you fall in your spiritual war.
Kwa hiyo haya ndio madaraja ya mgawanyo wa mamalaika wa shetani ambao wanafanya kazi siku zote hapa duniani.
So these are the groups of demons who are in action in this world we live today.
Inawezekana usiwe na possession, lakini inawezekana kuna spiritual battle ambayo unaendelea nao katika maisha yako.
It may be possible that you are not possessed, but there could be a spiritual battle that you cannot overcome.
Inawezekana ni physical illness ambayo inaendelea katika maisha yako.
It could be a physical ailment that is wearing you out.
Na kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo tumekataa nguvu za giza kwamba hazipo,
And because we live in a world where we don't recognize the evil forces,
hatutambui nguvu za giza katika kizazi chetu hiki.
therefore we don't see them.
Kabla Yesu hajaja na wakati wa Yesu, nguvu za giza zilikuwa wazi na zilikuwa zikitambulika kama ni nguvu za shetani.
Before Jesus Christ was here, and during his time, the evil forces and the works of the demons were evident at that time.
Lakini katika kizazi chetu, mgonjwa wa akili, madaktari watakwambia huyo ni ugonjwa wa aina fulani.
But in our generation today, when someone is mentally ill, the doctors will go there and they give you a diagnosis.
Watakupa madawa, na yale madawa hayataondoa nguvu za giza.
They'll give you medication. But those medications, they will not take the demon away.
Utaendelea kutumia nguvu za dawa zile kwa muda wako sehemu zote za maisha yako.
And you'll continue being medicated for the rest of your life.
Katika masaa ya mchana wa leo, rafiki zangu,
But in this hour of the afternoon, my friends,
Nataka tuweze kufanya maazimio katika mwaka 2020.
I want us to have a review of our lives in 2020.
Tunaishi katika kipindi cha mwisho wa kufunga historia ya ulimwengu.
We are living in the last stage of the earth history.
Na nguvu za giza zinafanya kazi kuliko wakati mwingine wote katika historia ya mwanadamu.
And the demons and the forces, they are working so hard than any other time before.
Na nguvu za giza nazo zimebadilisha mbinu na mikakati kwa ajili ya kuwapata wanadamu.
And these same demonic forces, they have changed their tactics on how to work on human beings.
Kwamba unaweza usipossess yule nguvu za giza katika maisha yako.
It can be possible that you are not possessed by these demons,
Lakini mtindo wa maisha yako na mienendo yako ya maisha ya kiroho
but your lifestyle and your way you handle your spiritual life,
inakuwa duni katika maisha yako.
it's been dimmed by these demons.
Kila ukitaka kusoma Biblia unajisikia uchovu.
Every time you desire to read the Bible, you get so tired.
Kila ukitaka kupiga magoti kwa ajili ya maombi unasikia uchovu.
Every time you desire to kneel and pray, you feel so tired.
Lakini ukiangalia TV unaangalia 24 masaa yote unayopenda.
But the TV, you can watch it 24 hours, anytime.
Lakini kwenda kwenye Facebook unafanya unavyopenda.
But going to Facebook, there's no problem.
Kuangalia movie unaangalia bila shida yoyote ile.
You watch a whole movie without stopping.
Lakini ukigusa Biblia unajisikia kero katika maisha yako.
But at the moment you pull up your Bible, you feel so tired.
Huyo ni spiritual battle ambayo inaendelea ndani ya maisha yako, ambayo nguvu ya pekee ambayo inaweza kumuondoa ni wewe mwenyewe kusubmit maisha yako completely kwa Yesu.
That's a spiritual battle that's going on in your life. And the only way you will be able to conquer this is a total submission under the feet of Jesus.
Hakuna mtu yoyote yule ambaye atakuwa miongoni mwa walisi wa uzima wa milele
There's no one who will inherit the kingdom of God
ikiwa hatapigana vita hivi vya kiroho.
if you will not be able to fight this spiritual war.
Ukifikia kiwango cha kusurrender, unaweka Biblia kwamba inakaa kapuni, inakaa mahali fulani kimya wiki nzima.
When you get to a point you have surrendered, that your Bible is nowhere within the vicinity.
Huna muda wa kusoma hata fungu moja la Biblia kwa wiki nzima.
You don't have time even to read one verse.
Maana kwamba unaendelea kusurrender kuwa chini ya himaya ya yule mwovu shetani.
That means you're totally surrendering to the advocation of the devil.
Kwa nini mambo mengine uyafanya lakini masuala ya kiroho yaweze kuwa magumu katika maisha yako?
Why is it that you can do other things, but you cannot study your Bible?
Unaweza ukachati kwa masaa yote katika Facebook au katika Instagram.
You can chat, you can be on Facebook.
Unaweza ukashare message mbalimbali kwenye Instagram na WhatsApp, ukafanya kila kitu unachoweza.
You are so active in WhatsApp, Instagram, and all these social sites.
Lakini ukija kwamba unataka kusoma Biblia, unasikia uchovu, unasikia usingizi, unataka kulala.
But when you feel like you want to study the Bible, you feel tired, you feel exhausted, you are ready to sleep.
Na hata ukienda kitandani hulali.
And when you go to bed, you don't even sleep.
Bado unaendelea kuwa kwenye WhatsApp, kwenye simu na unaendelea kufanya.
You still continue chatting on WhatsApp and Instagram.
Kwa hiyo nguvu za yule mwovu shetani ni kuhakikisha kwamba hupati nafasi ya kusoma neno lenye uwezo wa kubadilisha maisha yako.
So the evil forces behind the devil, they ensure that you don't get a chance to read the word of God to change your life.
Kwa sababu ukisoma neno la Mungu lina nguvu dhidi ya yule mwovu shetani.
Because when you read the word of God, it has power over the devil.
Neno la Mungu ndio lililoumba dunia hii.
The same word of God that created the heaven and earth.
Neno la Mungu ndio ambalo lilipasua bahari na kufanya maajabu mbalimbali hapa duniani.
It is the word of God that separated the sea, the earth and the sea.
Neno la Mungu ndio ambalo liliangusha manguvu ya giza yote wakati wa mitume na wakati wa Yesu Kristo.
It is the same word of God that brought down the demons even the time of Jesus Christ.
Neno la Mungu peke yake ndio ambalo linaweza kubadilisha katika maisha yako.
It's the only the word of God that can change your life.
Na hilo ndilo ambalo linamfanya shetani aogope.
And this is what makes the devil afraid.
Kwa sababu anajua kwamba ukisoma neno la Mungu hana nafasi ya kutawala ndani ya moyo wako.
For he knows when you read the word of God, he has no opportunity to rule your life.
Wewe utakuwa upande wa Yesu Kristo.
You will remain at the side of Jesus Christ.
Maisha yako yatakuwa matakatifu.
You will live a holy life.
Maneno yako yatakuwa mema.
Your words will be different.
Utakuwa mtu mwenye upendo, utakuwa mwenye amani, utakuwa mwenye utulivu.
You will love others. You will love peace. You will have all peace.
Kwa hiyo anahakikisha hiyo hali huipati katika maisha yako
He ensures that you don't get a chance to be that way so that he can continue ruling your life.
ili kusudi aendelee kutawala. Lakini bado tuna nafasi ya kusema hapana shetani.
But we still have the opportunity to say no to the devil.
Lazima uweze kutafuta kwa bidii zote.
You have to work hard, put all effort to remain on Jesus Christ.
Wale wote ambao wanashinda katika taji zao,
All those who win a crown,
wale ambao wanashinda kwenye riadha,
all those who win in the sports,
wale wanaoshinda kwenye kila aina ya michezo hapa duniani,
all kind of sports, all those who are winners, they make a sacrifice.
wanafanya sacrifice. Hata wakati kwamba wamechoka, lakini kwa sababu ni ratiba ya kwenda kwenye mazoezi,
Even when they are tired, but because it's a habit they have to practice.
trainer anampigia simu kwamba ni muda wa mazoezi, hata kama amechoka kiasi gani, lakini anahakikisha kwamba ile ratiba ya mazoezi iko vile vile.
The trainer makes a phone call. It's time to go practice. Even when he's tired, he ensures that he has to go and practice.
Na ndivyo ambao Wale wote ambao wanatazamia kuwa walisi wa uzima wa milele,
And the same way, all those who desire to inherit the kingdom of God,
wale wote ambao wanatazamia kuvikwa taji ya uzima wa milele, lazima wakubali kusacrifice, kupambana na yule mwovu shetani mpaka wameshinda.
all those who desire to have a crown on their heads, they have to sacrifice and they have to desire to win above the devil.
Lazima hata Mama White anasema kwamba hata ukipiga magoti unajisikia kwamba umechoka,
Sister White makes it clear that even when you're so tired, but you still go ahead and kneel and just say one word to Jesus Christ.
sema neno moja kwa Yesu. Yesu, nahitaji kuomba, nisaidie, nitie moyo, nahitaji kusoma Biblia.
Jesus, I desire to pray. Help, give me the friend I need. I need to read my Bible.
Mwambie Yesu, kwa sababu nguvu zinazotawala ni nguvu za yule mwovu shetani.
Tell Jesus, because the power he will give you, it will win over the devil.
Na hivi karibuni
And very soon, very soon,
tunaposoma Biblia
while we study the Bible,
inatuelezea aina mbili za probation.
it gives us two types of probation.
Mlango wa rehema.
Mlango wa rehema.
Mlango wa rehema unafungwa kwa kila mmoja, kila siku,
The door of probation gets closed every day, every second.
kila sekunde, kila sekunde inayoendelea kuishi hapa duniani, inayoendelea kupita hapa duniani.
Every second you're living here on earth, the door of probation is being closed.
Kuna mtu mmoja anapoteza kuokolewa. Kuna mtu mmoja mahali fulani anapoteza nafasi ya kuokolewa mahali fulani.
There is one person who is losing his probation. Somewhere he's losing his chance to be saved.
Kila siku, kila sekunde inayopita hapa duniani.
Every day, every second.
Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuingia mwaka mpya,
So when you get an opportunity to see a new year,
kuanza mwaka 2020,
start the year 2020.
fanya maamuzi katika moyo wako.
Make choices in your heart.
Yule roho ambaye anaongea ndani ya moyo wako,
The same spirit who speaks in your heart,
yule roho ambaye anakuonesha udhaifu wako katika maisha yako, yule roho ambaye anakufunulia weakness zako mbalimbali ambazo ni wewe mwenyewe peke yake unazijua.
the one who shows you your weakness in your life, the one who discloses different weaknesses in your life that only you who knows.
Fanya maazimio ndani ya moyo wako.
Please make decisions in your life.
Weza kufungua mlango kwa Mungu.
Open the door of your heart.
Nguvu za giza tunaweza kushinda kwa kusoma maandiko matakatifu na kujilisha mambo matakatifu.
The evil forces will defeat you not to read and not to pray.
Kama tunakula junks, wewe ni mtu wa McDonald's,
If you eat junk, if you're always on McDonald's,
wewe ni mtu wa what? Chick-fil-A.
Chick-fil-A,
Wewe ni mtu wa hizo junks.
if that's what you eat,
Ndivyo ambavyo utavyokuwa.
that's how you will turn out.
Ukijilisha kwa mambo matakatifu, utakuwa mtu mtakatifu.
If you feed on the holy word, you will be a holy person.
Maisha yako, matendo yako yote yatadhihirisha kwamba wewe ni mtu tofauti na watu wengine.
Your life and your actions will demonstrate that you are a different person.
Lazima kuweka mipaka kwamba sintaangalia hiki, sintaingia hapa, sintasikiliza hiki, nitanena haya tu.
You have to put boundaries. That I will not look to this. I will not go here. I will not listen to this. And I will talk this.
Lazima uweke boundaries.
You have to put boundaries.
Napomalizia somo katika masaa mchana wa leo,
When I finished our study this afternoon,
nilikuwa najaribu kufanya utafiti pia,
I was also doing a research,
kuangalia kusoma
looking at reading and listening.
na kusikiliza ni kipi ambacho kinaweza kuleta impact katika maisha ya mwanadamu.
What really will bring an impact between the two?
Kama unasoma historia au kemia, physics, na huyu mtu ambaye anasikiliza kemia
If you're reading history or chemistry, physics, and there's somebody who is listening chemistry, physics,
na kusikiliza physics, ni nani ambaye anakuwa na information zaidi kuliko mwingine?
who gets more information than the other?
Nilijaribu kusoma hii kwa sababu ya muda, nilikuja na quotation lakini sitazisoma hizi quotation.
I was trying to study this. Because of time, I had quotations here, but I don't want to read.
Hawa wanasaikolojia wameeleza kwamba mtu anayesikiliza anasikiliza maneno, anasikiliza information nyingi sana kwa wakati mmoja kwa muda mfupi.
The psychologists explain this, that the one who is listening gets a lot of information at a short time.
Lakini huyu mtu ambaye anasoma atasoma kwa muda mrefu sana katika passage chache ndogo.
But the one who reads, that he will read for a long time a short passage.
Lakini walivyokuja kuwalinganisha yule mtu ambaye alikuwa akisikiliza same story
But when they compared the person who was listening to the same story
na yule ambaye alikuwa akisoma kwenye same story, walivyokuja kuwajaribisha kwenye mitihani kwamba huyu alisoma kwa haraka akamaliza kwa haraka kuliko yule ambaye alikuwa akisoma kuliko, sorry, huyu alikuwa akisikiliza alifanya kwa haraka zaidi kuliko huyu alikuwa akisoma.
and the one who was reading the same story, when they tested both, that this one who listened and did it more quickly, but this one read and took a longer time.
Lakini walipokuja kwenye mitihani, huyu alipata 80%, huyu aliyesoma alipata 80%,
So when it came to examination, the one who read scored 80%,
na yule alikuwa akisikiliza alipata 59%.
and the one who listened got only 56%.
Kwa hiyo napenda kuwaambia rafiki zangu, huyu mtafiti amesema
So my friends, I want to tell you, the researchers say, the one who reads
yule anayesoma anaingiza more information zaidi ya yule ambaye anasikiliza.
takes in more information than the one who just listens.
Huyu anayesoma hana vishawishi vingine vya kumuondoa asiconcentrate na yale ambayo anasoma.
The one who reads, there's less distractions with what he's doing. He focuses.
Kwa hiyo akisoma, kama kuna mtoto atapita pale katikati yake,
So if there's a child who is going while he's reading, he will stop and not continue reading.
atasimama asiendelee kusoma. Lakini yule ambaye anasikiliza ataendelea kusikiliza.
But the one who is listening,
Mtoto akipita pale, maneno yamepita kadhaa, yamepita bila kuyasikia.
he'll continue listening even when the child is passing, and he will miss some things.
Kwa hiyo tunaweza kuwa tunasikiliza maandiko matakatifu kwenye redio tunapokuwa tunaendesha magari yetu.
So it is possible we could listen to sermons while we're driving.
Tunaweza kuwa tunasikiliza vitabu vya Mama White kwenye redio tunapoendesha magari yetu.
It could be possible we have audio versions of Sister White books.
Lakini yule ambaye amesoma ndiye ambaye anabaki na information zaidi katika maisha yake
But the one who reads is the one who retains more information in his life,
kuliko yule ambaye amesikiliza.
just rather than the one who just listens.
Tuazimie mwaka huu
Let's desire this year
uwe mwaka wa mabadiliko katika maisha yetu.
will be a year where we make a difference.
Kama utapewa glove,
If you are given a graph,
kipimo unahitaji?
a measure
Kipimo cha maji,
of a thermometer.
temperature kina, yeah. Kuna sifuri ndio mnafahamu eh?
You all are familiar with a thermometer.
Sifuri, negative 1, negative 2, negative, zinaendelea huko.
It has a 0, negative 1, negative 2. So you go all the way to the negative.
Alafu na kingine tena unaanza positive na kwenda na kuendelea huko.
And then from the 0, you can also go to the positive side.
Kwa hiyo unaweza kujipima we mwenyewe katika kipindi cha mwaka 2019.
So you get yourself on the year 2020.
Safari yako ilikuwa imeelekea upande wa negative au positive?
That your Christian journey, is it going towards the negative side or towards the positive?
Umerudi nyuma hatua mbili tatu kuelekea upande wa positive, wa negative,
Have you gone a couple of steps back to the negative side?
au umepiga hatua kuelekea kwenye sifuri?
Or you have made several steps to the positive?
Siku moja niliwaambia sifuri point.
One day I told you that zero,
Mtu akifikia mahali ambapo ni sifuri, zero,
when one takes a position of zero,
maana yake kwamba huyo mtu tayari yuko tayari kwa ajili ya wokovu wake.
that means that this person is ready for salvation.
Kiburi chote kimeshakufa, majivuno yote yameondoka, chuki, hasira na ghadhabu na mambo mengine yote yameshakoma, ameshayaacha huko, amefika kwenye sifuri point.
All pride is gone. All pride is gone. Hatred and pain and all that has been taken aside. He's at the 0 point.
Anaelekea kwenye positive 1, positive 2 na kuendelea.
Now he's looking forward to the positive side.
Huko anaanza kuzaa matunda ya kiroho.
On the positive, now he's going to start producing fruits.
Vita vyake vinakuwa tofauti sasa.
He's going to face different battles.
Huku alikuwa anapambana ili ashinde dhambi na kushinda vita vingine vyote.
In the negative, he was fighting sin and all these things.
Lakini upande huu ni kuanza kuzaa matunda kwa ajili ya Yesu Kristo.
But on the positive side, he is producing fruits for the sake of Jesus Christ.
Nawaachia assignment mchana wa leo.
I leave you an assignment this afternoon.
Kama umepiga hatua mbili tatu kwenda upande wa positive
That if you have taken one or two steps to the positive side,
au umepiga hatua mbili tatu kuelekea upande wa negative,
or have you taken one or two steps towards the negative?
fanya maazimio katika kipindi cha mwaka wa 2020,
Make decision on 2020.
mwelekeo wako upige hatua kuelekea upande wa positive.
Which direction? Which direction will you be going?
Hata kama usipofikia kwenye zero point,
Even though you may not get to the 0 point,
lakini utakuwa umepiga hatua kutoka kwenye giza kule.
but at least you'll be moving to the positive from the negative.
Bwana wabariki kwa jina la Yesu, amen.
May God bless us in Jesus' name.